Kifo ni jambo ambalo Mungu mwenyewe katufumba wanadamu tusielewe nini kinaweza kutokea, lini, wakati gani, muda gani na wakati gani. Lakini sisi ni wanadamu, tunaishi tu kwa bahati ya Mungu, Mwenyezi Mungu. Maana nasema ni bahati kwa sababu kuna wengine wameshafariki kwa wakati huu. Na kama ilivyotokea hata kwa mtu maarufu tajiri bilionea nchini Zimbabwe aliyejulikana kwa jina la Ginimbi, lakini jina lake kamili alikuwa anajulikana kwa jina la Genius Kadungure. Utajiri wake umekuwa na sitofahamu nyingi sana, na mpaka hata kifo chake kimekuwa na sitofahamu kubwa. Labda nikurudishe kidogo nyuma kuhusiana na Ginimbi. Ginimbi alikuwa ni bilionea mkubwa sana nchini Zimbabwe. Alikuwa ni mfanyabiashara, lakini pia alikuwa anamiliki klabu kubwa sana nchini Zimbabwe, lakini pia alikuwa ana ubia na msambazaji wa gesi, mtazamaji. Lakini tukirudi kwenye maisha yake ya kawaida, Ginimbi alikuwa na gari zaidi ya 15 zote za kifahari. Nimesema zaidi ya 15 kwa sababu alikuwa na Rolls Royce ambazo ni nyingi sana, zaidi ya 6. Alikuwa na Range, lakini pia alikuwa na mansion kubwa mno. Nikisema mansion haina haja ya kuelezea, na maanisha ni jumba kubwa la kifahari. Hayo yalikuwa ni maisha ya Ginimbi. Alikuwa anaishi na marafiki zake mabilionea, matajiri kutoka South Africa, lakini wengine wa nchini Zimbabwe. Ginimbi maisha yake au utajiri wake ulikuwa umegubikwa na sitofahamu nyingi sana, na inasemekana yeye utajiri wake ni utajiri wa kishirikina au utajiri wa mkono mwingine, si kumtegemea Mungu. Hayo ni maneno yanayozungumzwa na watu, lakini japokuwa baadhi ya marafiki zake wamekanusha na kusema kwamba mara nyingi mtu anapofariki ndipo inapoinuka minong'ono mingi ya kuhoji utajiri wake umetokana na nini, lakini si akiwa hai. Wengine wamediriki kusema kwamba Ginimbi alikuwa ni tajiri na bilionea mkubwa sana nchini Zimbabwe, lakini utajiri wake alikuwa anamiliki joka kubwa sana ambalo lilikuwa linatema pesa, linatema pesa ili yeye aweze kuzichukua. Ni kwa sababu pesa zake zote zilikuwa za mkono haramu, yaani mkono wa shetani. Si maneno yangu mtazamaji, bali ni maneno ya watu ambayo wanazungumza. Na inasadikika kwamba au inasemekana kwamba utajiri wake baba yake mzazi amekataa hizo mali za mtoto wake Ginimbi na kusema kwamba hazitaki, bora hata zichomwe moto, kwa sababu zilikuwa ni pesa haramu kwake au zilikuwa ni mali haramu. Nikukumbushe nyuma kidogo kwamba Ginimbi au mama yake Ginimbi alikuwa amefariki pamoja na mdogo wake, waliongozana tu vifo vyao, lakini watu wakaunganisha matukio kwamba Ginimbi amewatoa kafara, ndiyo maana amekuwa tajiri mkubwa na utajiri wake ulikuwa ni wa ajabu sana. Mtazamaji, wengine kama nilivyokuambia kwamba wanasema kwamba alikuwa anamiliki joka kubwa ndani, na hilo joka ni kama chuma ulete, au hilo joka lilikuwa ndilo linalofanya kazi kumwingizia hizo pesa mbali na biashara zake. Kwa hiyo biashara zake hizo alizokuwa anazifanya ni kama ile wanasema kini macho. Ginimbi utajiri wake ilikuwa ni mkubwa sana mtazamaji. Alikuwa anamiliki magari Lamborghini, lakini pia na magari mengine mengi sana, yote ya kifahari. Hakuna gari ambalo lilikuwa ni la kitoto kitoto, hakuna IST, hakuna Vitz. Mtazamaji, ni gari kubwa za kifahari kiasi kwamba ukichukua gari zake Ginimbi inaweza ikarisha familia za watu watatu ndani hata miaka 5. Hakika Ginimbi alikuwa anaishi maisha, japokuwa wengine wanakuwa wanaigiza. Tukirudi kwa Ginimbi, Ginimbi umaarufu wake na utajiri wake ulikuwa umegubikwa na mambo mengi sana. Wengine wakadiriki kusema kwamba Ginimbi alikuwa ana imani ya kifreemason, na ndiyo maana hilo joka lilokuwa nalo ndani ambalo lilikuwa linatoa hizo pesa lilihitaji kafara, lilihitaji damu ya mwanadamu. Na mwisho wa siku Ginimbi baada ya kumtoa mama yake na kaka yake ambaye alifariki mwaka jana, baadaye na sasa ilitakiwa atoe mtu mwingine. Na mbali na hayo, Ginimbi inawezekana alijitabiria kabisa kwamba mimi nakwenda kufa ni kwa sababu ya kukosa mtu wa kumtolea kafara, na ndio maana alikuwa ameweza kununua jeneza lake akaliweka ndani kwa ajili ya kifo chake kikitokea awe tayari ameshajinunulia jeneza. Na katika kifo chake alisisitiza, yani kabla ya kufariki alisisitiza kwenye kifo chake akishafariki akae muda mrefu kabla ya kuzikwa, kwa sababu ya watu wengi watakaokuja kumuona, kwa sababu ya matajiri wenzake au watu wengine kuja kushuhudia kifo chake. Lakini pia aliweka sheria kwamba kila mmoja atakayehudhuria katika kifo chake lazima avae nguo nyeupe zote. Na hii ni agano ambalo yawezekana liliweka yeye mwenyewe na hao watu aliokuwa nao. Nikukumbushe kwamba mtazamaji, watu wengi sana wameweza kuuza nafsi zao kwa shetani ili tu aweze kuwa maarufu, apate utajiri. Na hii imeonekana kwa watu wengi maarufu duniani, yani namaanisha waigizaji wa filamu duniani au wanamuziki duniani. Nikukumbushe kwamba msanii Jay-Z, msanii wa hip hop mkubwa kabisa duniani, yeye anamekubali na amekiri kabisa kwamba yeye yuko Illuminati au Freemason, na baadhi ya picha zake akiwa akizifanya au akionyesha ishara za Illuminati au Freemason amezionyesha nyingi mno. Na hivyo watu wengine wengi wamekuwepo huko kwenye hilo kundi la Freemason au Illuminati kwa ajili ya kupata pesa nyingi. Wengine wanahoji kwamba ina maana ukijiunga unapata pesa tu. Mtazamaji, ukijiunga huko lazima ujipange na kitu gani cha kukufanya uweze kupata pesa. Kama ni mwanamuziki, utapata umaarufu mkubwa, utapata show nyingi, utapata event za kutosha na kuwa ambassador au kuwa barozi wa kampuni nyingi kwa ajili ya kutangaza biashara zao, na hapo ndipo unapopata pesa. Usiniulize nimezitoa wapi hizi taarifa, hata wewe unaweza ukazipata kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali. Yani unaweza ukaingia kwenye mtandao wa Google, Facebook ukaanza kupata taarifa hizo, lakini sehemu kubwa pekee hata vitabu vimeelezea vingi sana kuhusiana na Illuminati au Freemasonry. Mtazamaji, ulimwengu huu umejaa mambo mengi ya kishetani yapo, lakini pia ya kimungu yapo. Nikukumbushe kwamba shetani na yeye vile vile ana miujiza kama Mungu. Lakini miujiza shetani yawezekana isiishi muda mrefu, ikatokea na baadaye kutoweka. Lakini miujiza ya Mungu itaishi, itaishi, itaishi daima na itaishi. Labda nikukumbushe tena kwamba shetani alikuwa anamwabudu Mungu, ndiye aliyekuwa mwimbaji mzuri huko mbinguni, lakini kutumia kutaka kupata umaarufu au kutaka kujiinua kufanya kitu zaidi ya Mungu au aonekane yuko juu zaidi ya Mungu, Mungu akamshusha kuzimu, akamshusha duniani ili aendelee na nguvu zake. Na kitu kingine cha pekee ni kwamba ile nguvu aliyokuwa nayo shetani kipindi yuko mbinguni alishushwa nayo. Kwa hiyo hiyo nguvu ndiyo anayoitumia mpaka sasa hivi na kufanya miujiza mingi na kufanya mambo mengi sana sana ya kutisha. Mtazamaji, ulimwengu wa kichawi upo na ulimwengu wa kishirikina upo na ulimwengu wa nguvu za giza upo, haujapotea, maana hata kwenye Biblia upo. Uchawi umezungumziwa kwenye Biblia, ni kitu ambacho kipo mtazamaji. Basi ilikuwa ni hayo tu kwa leo. Tulikuwa na habari ya Ginimbi kuhusiana na utajiri wake, umaarufu wake na ubilionea wake na mpaka kifo chake. Kifo chake kimekuwa cha utata kama mali zake zilivyokuwa ni za utata. Kama una chochote, una maoni yoyote, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo na sisi tukajua.
Asante, endelea kutazama video zingine nyingi zilizowekwa hapa kwenye channel, kwa sababu kazi yetu sisi ni kukufanya ujue, uburudike na uweze kupata taarifa nyingi mtazamaji. Asante, bye bye.